Yes, hello, good morning my people. Habari ya asubuhi. Mimi nashukuru Mungu by the way. Niko mzima. Mungu amenilinda mpaka nimefika wakati huu. Hata kama nilikuwa nasikia vibaya. Tangu juzi niko mgonjwa, but I thank God. Amenisaidia mpaka nimefika hivi. Sasa kuna kitu hapa ambacho ningependa tuweze kukiangalia kwa undani kidogo kabla hatujaanza siku. By the way, nimeona DCI Fred mpaka watu wamejiuliza maswali mingi sana. DCI Fred alitoa wapi that location? Ni nani alimtumia location? Nami nimekuja hapa katika uchunguzi wangu hapa na pale, nimetafuta tafuta in and out ili niweze kuona mwenye alitumia DCI Fred location ya sehemu hile ni nani? Maana sasa vile inaenda, mambo yanaenda yakiharibika siku baada ya nyingine. Hey, wacha nikuambie. Ndio kwanza naanza. Like hii video tafadhali. Like hii video ili tuendelee kusongea mbele. Na kwa wale ambao umeweza kulike, asante sana. Wale ambao mmesubscribe, thank you. God bless you. So, mimi nilipoangalia kwanza hii video ya kupotea kwa Njagi tena kutoka hospitalini, yani it's as if jambo linatokea moja tena lingine linatokea. Hayo mambo yote yanatatiza sana. So I've seen many fans wamekuwa wakijiuliza nani alitumia DCI Fred location? Maana DCI Fred has been away from this case. DCI Fred hajakuwa karibu, na unaweza ukasema eti kuna mtu ambaye alikuwa anamjua eti nini? No. DCI Fred aliondokea hii kesi kitambo. Sasa hivi mahali ameenda mpaka imefikia. Nisikilize nikuambie. Mimi kitu ya kwanza nilianza kumwangalia huyu ofisa mzungu. Na by the way, mimi tangu hapo awali, tangu mwanzo, huyu Ibrahim simuoni vizuri. Mimi sioni Ibrahim vizuri. Na ukiniuliza ni kwa nini, ninasema bado Ibrahim simuoni vizuri. I have so many reasons. Kumbuka hata juzi venye amekuja hapo kwa studio, Senior Dave wanaongea na DCI Fred. Jamaa yeye amenyamaza kimya. Amekodoa tu macho hivi, ni kukaa kupitisha pitisha. Umewahi ona penye mwizi ana BF? A thief. Penye ana BF, labda akishaona ni kama kile kitu ambacho alikifanya ameshapatikana. Ama example mzuri, kama wewe ushakaa karibu na watoto, alafu mtoto akawa amemess. Katika ile kumess, wewe ukawa umeingia, ukauliza nani amefanya hivi? Kama unataka kujua ni nani amekosea, angalia hawa watoto kwa macho. Waangalie kwa macho. Lazima kama uko na intelligence mpaka utamuona exactly mwenye amekosea. That is the same way mimi nilikuwa namuona Officer Ibrahim. Venye alikuwa na BF, vile alikuwa anafanya macho. Kuangalia angalia tu. Yani the same way na vile mwizi ata BF wakati anajua he chenye nilipata, he chenye nilifanya, I'm almost kupatikana. So mimi ndio manake ninasema huyu kwanza, kama kuna mtu wa kuangaliliwa kwanza, angaliliwe vizuri kwa undani ni Officer Ibrahim. Maana kitu kingine kinanifanya ninasema kwanza, kabla hatujaweza kumgundua mwenye alituma location kwa DCI Fred, kwanza tumwangalilie Officer Ibrahim vizuri. Maana kitu ya kwanza nimekwisha kukuambia, DCI Fred ameondokea hii kesi kitambo. Ni hivi juzi ndio DCI Fred amekuja na hata hakuwa amekubali kabisa kuwa ameingilia kufanya hii kesi. Huyu mwenye alimjua akamfahamu akawa na namba yake mpaka akamtumia location ni nani? Kama ulikuwa unajiuliza swali kama hilo, basi karibia hapa, maana majibu niko nayo hapa.
Mimi katika utafiti wangu hapa na pale, already nishaona mtu mwenye alituma location ambayo sasa inafanya ukiangalia hii situation venye inakaa, haya mambo venye yanaendelea kuwa ni kama yani wanaendelea kuingia into danger day after day, siku baada ya nyingine, ni kama mambo yanaendelea kuwa magumu. Sasa ile tumekaa hivi tumetulia, tumesema ewa, afadhali some things are coming well, yani mambo yanaendelea kufanyika vile tulikuwa tunataka. Hey, tena inatokea inatipuka, mambo inaharibika. Kama juzi tulikuwa tumeangalia, yani at least nikawa na amani, nasema hey, at least DCI Njagi yuko hapa. Tena nikastuka eti DCI Njagi amekaa sasa achielewielewi, kumbe kuna chipu amewekwa kwa mwili na ile chipu ndio inasaidia kutrace mahali popote ambapo ameenda. Haya basi, chukua yeye hospitalini. Na mimi nilitangulia kuambia Senior Dave, hata kama DCI Njagi amekuja na anaonekana ako sawa, ile mara ya kwanza mpaka akaenda kumsaidia Officer Charles, alikuwa anaonekana yuko sawa, but nikawa nimemwambia kwa sababu ya ile torture ambaye amepitia na zile stress ambazo ameweza kupitia huko kwa msitu, huyu mtu mstani kama ako in a good condition, mchukue kwa rehabilitation center, na kwanza mchukue hospitali apitie ile mental check up, aonekana kama kweli yuko sawa, na kama kuna mahali ambako alikuwa amepata matatizo ianze kurekebishwa na mapema. I told Senior Dave earlier enough. Sasa mpaka ikakuja kutibuka, inakuja kugundulika senior, yani DCI Njagi hayuko sawa, kiakili kweli is disturbed mental, kuna venye iliharibiwa na zile vitu zenye alikuwa anafanyiwa, na pia kupewa zile dawa za kulevya, kulazimishwa, maana yeye hakukubali na hakupenda kufanya. Hili linanifikia mahali nakumbuka pia DCI Njagi venye alikuwa anaeleza hayani, mpaka anashindwa kukula, anasema kile chenye akina Champe na Elvis wanapitia, mimi nitakaa aje? How can I relax? Na ni saa yaona yale yenye wanapitia, kile chenye wanafanyiwa nishakiona, how can I relax? Hiyo ikanifanya tena nikapiga upongo wangu mara mbili, nikafikiria tunaweza tukawacharge Champe na Elvis wrongly kuwa wao walimjoin Chorea, but ukuje kurealize hawajapenda, they are forced to, ama kuna kitu ambacho kimewekwa ndani yao kinawa control waweze kufanya yale yote ambayo tumeweza kuyaona. Because you don't joke with Chorea. Don't joke with Chorea. Chorea can do anything. So sitaki kuongea mingi hapo. Huyu mtu ambaye ametuma location kwa DCI Fred, kivyangu, Senior Dave, you need not to trust some people all through. Yani mpaka iwe sasa wewe umeanza kuamini kila mtu mwenye atakuwa ako karibu na wewe, kila mtu ambaye anakusunguka. No. Senior Dave, don't do that. Maana ukiendelea kuamini watu kama Officer Charles, yani not Officer Charles, Ibrahim, the Ibrahim, the Msungu, the man I don't love. Yule mtu ukiendelea kumwamini, that's when utaingia kwa matatizo. Yule mtu mimi ninaona ako na mission yenye amekuja kufanya hapa, na yule mtu atakuweka kwa matata, atakuweka kwa shida. So kivyangu, to my thinking, Senior Dave, avoid believing Officer Ibrahim. Na kuna uwezekano kivyangu vile ninaona Officer Ibrahim was the one who sent the location to DCI Fred. Maana DCI Fred hakuwa anajua mtu yeyote, but alikuwa anamjua Ibrahim, na Ibrahim alikuwa na namba yake. So kuna uwezekano mkubwa, a very high percentage, Ibrahim ndiye alituma that location. Na mchunge vizuri, maana Ibrahim anaweza akawatumia location akawaambia nyinyi sasa nenda huko. Mkienda huko muende kukutana na matata na machanga ambaye hamkutarajia. So watu wangu, mimi ninaona let's continue praying for Senior Dave na Officer Njagi mahali yuko pamoja na DCI Fred, maana ile mission ambayo wameingililia tena, it's not an easy mission. It's yani ni kitu ingine ambayo ni mbaya zaidi. Mungu awalinde, maana I believe in prayers. Everything itakuwa sawa Mungu akiwa anatutangulia. Mungu awabariki. Tukutane kwa hiyo video nyingine. And my people, please remember me in prayers, maana I'm not feeling okay, but God is good all the time. I keep on going. Nasikia Mungu anaendelea kunipa nafuu, but ukisikia sauti yangu kuna penye sisikii vizuri, but I believe God is there na atanisaidia kwa njia zote zile niweze kufeel vizuri. Mungu awabariki. Tukutane kwa hiyo next video.